Lakini kwa wenzangu wa media ambao hasa online TV, mimi niwaombe tu jambo moja, jamani, kuweni makini na kazi mnazozifanya. Nchi ya Tanzania ni nchi ambayo imeachia sana uhuru wa vyombo vya habari. Yaani serikali ya awamu ya tano anayetaka kufungua TV afungue, anayetaka kufungua online afungue, anayetaka kufungua gazeti afungue, lakini sheria ziko pale. Sasa nikiangalia online TV nyingi sana naona kama zinakiuka, yani hazifati yale maelekezo ambayo tuliwapa, walipewa na TCRA siku ambayo wanapewa leseni. Sasa hatutaki tufike huko tuanze kuzifungia online TV. Ndio maana tunasisitiza kwamba jamani, kuweni makini, miongozo mlishapewa na TCRA, ifateni ile miongozo ambayo mmepewa na TCRA, msifanye vitu ambavyo vinakiuka ile miiko na zile sheria na kanuni ambazo mlipewa na TCRA. Mimi niwaombe mfanye kazi yenu kwa weledi, na mkifanya kazi vizuri, maanake hata nyinyi wenyewe mnajua kwenye position nzuri. Sasa unapokuwa mwandishi unaenda kwenda kuhoji vitu ambavyo yani tunashindwa kuvielewa, ni vitu ambavyo yani vinaelimisha nini jamii au vinafundisha nini jamii, sana sana vinakuwa vinapotosha. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, mimi niwaombe jamani, kuweni makini, utumieni uhuru ambao serikali imetoa, serikali ya awamu ya tano, uhuru wa vyombo vya habari, kuhakikisha kwamba mnaleta habari ambazo za kuburudisha jamii, za kuhabarisha jamii, za kufundisha na sio habari za kupotosha jamii.